Naomba mnapozaa watoto waiteni majina mazuri. Siite shida eti kwa sababu umepitia shida. Usimuite mtoto wako kifuu cha nazi eti kwa sababu amkasikia baba yake. Havina uhusiano. Tafuta maneno mazuri. Mwite baraka, mwite neema, mwite furaha, mwite amani, mwite basi uvumilivu. Ukijua atapitia mambo, akikumbuka hiyo sema mimi ni uvumilivu, fadhila, uaminifu, kiasi. Msiige maneno ya Yeremia, Zakaria. Unajua maana ya Zakaria ni nini? Unajua maana ya Ezekiel ni nini? Wale ni Wayahudi wale. Wale ni Wayahudi. Sisi hatuna agano na Wayahudi. Tuna agano na Yesu Kristo aliyetuzaa mara ya pili. Sasa naomba tu usije ukapita mipaka ukamuita Yesu mwanao Yesu Kristo. Maana kuna watu wengine nasema hili likolee kabisa kabisa, ngoja nimuite Yesu. Wapo watu vichwa maji kabisa. Tena anasema nimefunuliwa. Au kumuita Roho Mtakatifu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu majina yao hayaigizwi. Mwingine anaweza kushika kabisa mtoto anaitwa Mungu Baba. Si mmewasikia jamani watu wanaibuka hapa wanasema mimi Mungu. Tena Tanzania hii. Wewe unafikiri nini? Neno Mungu ni jina, lakini tafuta herufi. Kama ingelikuwa ni kuandikwa. Iko miungu mingi. Point yangu, muite jina zuri mwanao.